Tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Gasto Kornelio, na bado tunaendelea na maono kwa sababu alipewa maono mengi sana, alionyeshwa vitu vingi. Kwa hiyo hata siku ile wakati tuna shoot, kwa sababu ya muda hatukuweza kumaliza. Kwa hiyo tukasema basi tutakuwa tuna shoot kidogo kidogo. Kwa hiyo hata hapa pia tumekuja, tutafanya hivi, baadaye tutasitisha tena kwa sababu ni mengi, baadaye tutakuja tutarudi tena siku nyingine. Kwa hiyo nikukaribisha sana, tuendelee kusikiliza na kujifunza neno la Mungu na kusikia yale ambayo Mungu aliyasema. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, mbarikiwe.
Amina, amina. Za uzima.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio. Ehe, tuendelee.
Tunamshukuru Mungu. Ninashukuru sana kwa sababu tunaendelea na kipindi hiki.
Sawa.
Hiki kipindi tunachokileta, unaona, ni kwa sababu watu hatuamini, na Mungu anazidi kutoa taarifa zake sana. Yaani anatoa taarifa zake ili mtu akae utayari, ili mtu akae utayari akiwa anajua, kwa sababu maandiko haya yote yote niliyofunuliwa, yaliyo mengi yamo humu, yaliyo mengi yako kwenye nini, na maandiko yamo, yanaenda na uthibitisho na ushahidi wote, ila kwa sababu watu walishindwa kuyafunua, ndio maana Mungu akanipa neema hii ya kwamba niwafunulie, kila mmoja apate kuelewa kwamba anatoka wapi anaenda wapi.
Ndio. Sawa. Sawa. Kwenye Biblia. Sawa. Sawa.
Hapa hapo kuna watu waliopoteza neema hii, wameshazikwa, watafufuka kwa uhai, watafufuka wakiwa na aibu kubwa sana. Mimi najua huu utakuwa ni umati wa watu. Na leo hii tunapoendelea na shuhuda hii, kuna watu wengine anakuja kufika pale kwenye kipindi, anafikiri kwamba ni mzamzaa, anapita tu ili kusudi aende katika kwenye mambo mengine ambao yana vichekesho wenda au vitu mbalimbali. Lakini hiki ni kipindi kizuri ambacho kinaanzia hadi mpaka kwa mzee, mpaka kwa mtoto, unaona, ili kusudi tukae kwa utayari.
Ndio.
Yaani kama una mtoto na uwezo kuwa unakaa unamwambia ndani kwenye familia, mtoto wangu kumbuka kuna kiama inakuja, mtoto wangu kuna kiama inakuja. Yaani unakaa hata kama ni mtoto ambao anaanza chekechea, unaona, chekechea ya kwanza ianzie ndani ya familia yako, unaona kwamba mtoto wangu kuna kiama, Yesu atakuja, lakini angalia hapa tusikilize. Mtoto anapoanza kusikiliza pale, kama kipindi hiki ninachokileta ambacho ni shuhuda ya Mungu, unaona, hii ni Mungu anawashuhudia mara nyingine, kwa sababu ameshuhudia sana kupitia manabii wengi, tukianza kuwasema, unaona, ni wengi mno, wakina Isaya, Yeremia, wengi, wakina Amosi, wengi sana, manabii wengi. Na mpaka sasa hivi Mungu anaendelea kushuhudia na mpaka sasa hivi mwisho wa dunia umefika.
Ndio, amina.
Yani mtu anabidi kujiandaa. Wakati Mungu anakuja kunionyesha hayo, mimi nilikuwa niko pale Karagwe.
Sawa.
Nilipokuwa Karagwe nikawa, kwa sababu mimi nilikuwa napiga vipindi vyangu vya maombi. Yaani kila masaa ninapiga kipindi fulani, saa fulani napiga kipindi fulani ambayo ni maombi yangu ya kumuomba Mungu.
Sawa.
Sasa siku hiyo ilitokea nikawa yani nimeamka saa 8 ili nianze maombi ya saa 8, kwa sababu yale maombi ya saa 8 hapo ni kuna kipindi ambacho nilikuwa nimekimaliza cha saa 7.
Sawa.
Ila yani nilipomaliza, yani ninapomaliza kama dakika 45 au dakika 40 ninaenda kupumzika kidogo kama dakika 20. Na nikipumzika ninasikia malaika anafanyaje?
Sawa.
Mara nyingi ninaitwa.
Sawa.
Anaweza ukasikia naitwa mchungaji, yani naitwa kama sauti ya kike tu, unaona, au sauti ya kiume, mchungaji. Na nikiitwa nasikia kama mtu ananiacha anakimbia. Hapo ndo natoka kwenye nini? Kwenye usingizi.
Sawa.
Nikitoka kwenye usingizi hapo ndo nasimama, ni kumbe nilikuwa naitiwa maombi. Ninaanza maombi, ninaomba, naomba, naomba, naomba. Sasa kipindi hicho nikasikia, yani nilipoamka hiyo saa 8, yani nikasikia uzito, yani nguvu ya kuomba ikawa haimo tena. Unaona sasa, nikabidi hapa kuna Mungu anaenda kunionyesha kitu, ngoja niende kulala.
Sawa.
Nilipo
Ngoja uende kulala. Kitu kingine labda niwaambie watazamaji, sasa hivi mtumishi wa Mungu ana simu ya WhatsApp.
Amina.
Kwa hiyo Hiyo namba ambayo unaiona hapo ndo namba yake.
Amen.
Kwa hiyo mpigie simu kama uko hata nje ya nchi, uko wapi, kwa ajili ya maombi na mambo mengine ya mahitaji ya kanisa. Kwa hiyo sasa hivi anapatikana kwenye WhatsApp. Tuendelee.
Amina. Basi niliporudi kulala sikuchelewa hapo, nikaingia kwenye usingizi.
Sawa.
Yaani uzito mkubwa hapa hapo ndo nashtukia nimeshakuwa mzima, ninaanza kuona sasa mambo makuu. Yaani nilipokuja kutazama hii hapa magharibi, niliona yani nyumba moja imejengwa.
Sawa.
Unaona, imejengwa katika kwenye mchoro wa upendo. Yaani nyumba moja imejengwa ambayo imejengwa katika kwenye njia ya nini?
Sawa.
Imejengwa na majani ya miti tu, ni kijani.
Sawa.
Lakini nikikuelezea jinsi ilivyokuwa imejengwa, wala siwezi hata mchoro wake nikakuelezea kwamba yani unaweza yani jinsi ilivyokuwa imejengwa, yani jani liko kwa yani limepachikwa vizuri na yani na jinsi ilivyokuwa linateleza, ile nyumba ilivyokuwa inateleza kwa lile jani, yani ilikuwa imeteleza kweli kweli.
Haielezeki.
Yani ilikuwa imeteleza kweli kweli.
Sawa.
Ina maana kama nikikaa kwamba yani labda yani na mimi Mungu anipe ufunuo nianze kutandika kale kajani jinsi yani malaika waniongoze, yani mtu akiangalia kibinadamu huwezi kuinunua fedha yoyote ya dunia, hawezi. Ni nani wa kuijenga namna hiyo? Hayupo.
Sawa.
Malaika kwa hiyo waliijenga. Kwa hiyo mimi nilishtukia ile nyumba imeshajengwa. Lakini ile nyumba ikijengwa ina maana huku kuna yani mlango wa kule nyuma ni kama holi, yani moja kwa moja ni yani kama yani wamejenga kitu cha kuingia na kutoka, hakuna chumba wala nini.
Hole. Kwa kuna mlango wa huko.
Yani mlango wa kule unaoingilia ndio unakuleta mpaka kwenye mlango wa mbele.
Mbele. Sawa.
Kwa hiyo hapo yani ndipo ilipokuwa imewekwa sasa, hapo angani kabisa, angani.
Sawa.
Sasa nilipoona ile nyumba pale angani, hapa hapo kuja kuangalia pembeni, nikaona kumetokezea ubao mkubwa.
Sawa.
Yani nikisema ubao mkubwa, yani urefu wake tuseme kama yani urefu wake kama mita karibu 100, karibu 100 na kitu.
Sawa.
Unaona? Yani ni urefu yani mkubwa.
Mkubwa.
Sasa ule ubao nilipouona tu kuja kukazia ili nione maona haya ninayoyatazama refu refu, nikaja kuona moja kwa moja, nikaona kwamba yani ule ubao una nuru kali sana. Unaona sasa, nilipokuja kufanya hivi macho yakawa hayaoni tena, yani nikaanza kuona maruweruwe
Kwa ule mwanga unaotoka kwenye ubao.
ule mwanga niliouona. Kwa ndo kumbe hapa malaika amesimama na mimi ndakaniambia kwamba yani mwanadamu anatakiwa aangalie, aoneshwe na ashuhudie ulimwengu.
Sawa.
Mkono ukanipita wa yule malaika karibu na macho yangu, alafu yani mkono unapita tu.
Akakuwekea mkono yani.
Ndio kawaida yake ya malaika, malaika wangu anaye niongoza kwa kunionyesha mambo ya Mungu ambaye ametumwa na Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo mkono ukapita, ulipopita nikafunguliwa. Nikaja kuangalia ule ubao, zile nuru zinazotoka ni mwanga unaokuja kumulikia watakatifu.
Sawa.
Maana watakatifu siku hizo watakuwa wanamulikiwa na lile chukizo. Maana ule ubao nilipogeuka kumuuliza malaika, nikauliza kwamba huu ubao maana yake ni nini? Maana naona ubao una nuru kubwa sana. Mwanzoni nilikuwa nimekuwa kipofu kwa ajili ya kutazama ule ubao. Basi lakini sasa ukanifungua kwa kutazama, na ninaona na nyumba hii imejengwa, haina chumba wala hakuna sehemu yoyote ya kukaa, bali imejengwa tu ni holi.
Sawa. Yeah.
Naona mlango wa nyuma, naona mlango wa mbele, na nyumba hiyo imejengwa kwa thamani mkubwa. Maana yake ni nini? Akaniambia huo ubao maana yake ni chukizo la uharibifu. Hilo Danieli ambao nabii Danieli ambao ni mtumishi wa Mungu alishawahi kuoneshwa hilo chukizo na mwisho wa dunia wa namna hiyo.
Sawa.
Na wewe umependelewa sana na Mungu kwa kuoneshwa huo mwisho wa dunia utakuwa unafanana namna gani.
Sawa. Sawa.
Basi kwa hiyo yani ni kanani hapa hapo ndo nikaja kuona, nikauliza sasa huo ubao maana yake ni chukizo.
Yeah.
Unaona, nikaelewa. Sasa nilipoelewa kwamba maana yake ni chukizo, ule ubao ndilo chukizo, ule ubao, akaniambia Utakuwa na ndio nuru. Maana yake nuru ni kitu ambacho kinawashia mtu ili aone anako kwenda, ili aone anakotoka. Lakini huo ubao ni chukizo la uharibifu. Maana yake linaharibu wale wote ambao hawakumkiri mwana-kondoo kwamba ni Bwana, ambao hawakuambatana wala hawakuwa na ushirika naye.
Sawa.
Kwao ni chukizo. Lakini kwa ile nuru iliyokupika katika kwenye macho, macho yakafumba, ina maana wao wote watakuwa wakiangalia giza ya namna hiyo, ambao sasa wewe umeangalia katika kwenye kati ya robo, ina maana giza lile litakuwa ni kali sana juu yao.
Sawa.
Lakini hii nuru yenyewe inaenda kuangazia wale, unaona, wale ambao walimkiri Kristo, wengine wakaangamizwa nafsi zao kwa ajili ya Kristo.
Sawa.
Walimkiri mpaka yani mioyo yao kufa, hawakupenda ulimwengu tena wala kupenda vitu vya dunia, bali walimpenda Kristo.
Amen.
Sasa na wewe kwa kuwa katika miongoni mwa wale unao upendo na hujauvunja, bado upendo wako ni ule ule, ndio maana unafunuliwa haya ili kusudi uoneshwe, ukapate wewe kushuhudia nafsi yako na ukaushuhudia na ulimwengu, ili ulimwengu upate kusadiki. Atakaye sadiki ataokolewa namna hiyo. Basi nikauliza, akaniambia sasa, nikauliza hii sasa nyumba niliyoiona, hii nyumba inanifunulia nini ili nipate na mimi kujua zaidi na wenzangu tunaokaa katika kwenye dunia hii.
Amen.
Akaniambia hiyo nyumba ndiyo nyumba ya mwanakondoo ambako mataifa yote watakuja kumkusanyikia. Akasema mwanadamu azuliwe kitu gani kutazama? Mwangalie mwanakondoo wakati anashuka pamoja na parapanda kuu, anakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Yani anamaliza kuongea hivyo, nikaona yani mbingu zikafunguka, nikaanza kuona wamejipanga malaika wengi wamevaa hizi kofia ambao niliwaona mwanzoni wakiwa wameshika lile vazi la Mungu, wamelishika.
Sawa.
Maana wale wanavikwa yani yale mavazi yao wote ni sura ya kike, lakini mavazi yao ni ya kike, tena ni magauni ambao yanashuka mpaka humu.
Sawa.
Tena hao malaika wale niliowaona kipindi hicho, ndo nikaja kuona na malaika Mikaeli majeshi yake yote jinsi walivyokuwa wakifanana.
Sawa.
Sasa hawa ambao walikuwa wameshikilia ile vazi la Yesu ambao ni na la Mungu, wanalinyosha mpaka mwisho wa mbingu.
Sawa.
Sasa wale ndio walikuwa wanafanana, walikuwa wamejipanga. Ina maana wale wote jinsi walikuwa wamejipanga, wengine walikuwa wamejipanga wanazeze, wengine wamejipanga wana tarumbeta, wengine wamejipanga wana ngoma, wengine wamejipanga.
Sawa.
Sasa hapo nilipoona hicho kikosi kinaanza kujipanga pale kwenye madhabahu ya mbinguni, sasa hapo yani kikosi hicho kikajipanga na ngoma na zeze, yani vitu vingi, yani unajua Mungu ana vitu vingi vya miziki, yani miziki kwake, yani hii shetani aliviiba mbinguni, ambavyo naona watu wanakimbizana kwamba wanacheza wanakatika viuno.
Sawa.
Kwa nini? Ili wamuumize Mungu. Hiyo ni photocopy ya nani? Ya Mungu kule.
Sawa.
Sasa wakajipanga wale, walipojipanga hao wakaondoka, wakaja tena malaika ambacho ni kikundi kikubwa yani kimevaa kanzu nyeupe mpaka chini. Sasa hao walikuwa wamejipanga na zile, yani kuna miundo ya zumari, lakini ile zumari walionayo ni kubwa, yani wakikupa uibebe huwezi kuibeba kwa sababu ina urefu kama wa pipa.
Sawa.
Pipa hili la kuchotea maji ndio kinavyolingana hivyo, lakini kulingana wao walishakuwaga na uwezo mkubwa, sio kama wa kibinadamu.
Maji,
Ina maana wamezipanga sasa, zile ndizo zumari. Hicho kikosi chote kikapita, yani kikaja kikosi kingine ambacho kilikuwa na chenyewe kimevaa kanzu nyeupe, yani imeshuka mpaka chini.
Wakaja sasa hao wenyewe wamesimama wakiwa yani na zile tarumbeta. Sasa zile tarumbeta nayosema yani inalingana mti, yani mti lile gogo, ile tarumbeta imepangwa halafu imechorwa vizuri, yani imechorwa kweli kweli, na wao wakaja wamejipanga mstari. Sasa ikaja kutokea kile kikosi cha ngoma, ngoma zile kubwa, yani ina maana wamezivaa hivi zimeshuka, yani ngoma ukubwa wake ukija kuuangalia, yani ukubwa wake tuseme kwamba ni kama unavyoona tulinganishe yani kitu gani cha dunia humu, yani ngoma zile ni kubwa sana, yani mtu yoyote hapa duniani mwanadamu hawezi kuibeba. Ni nani kuibeba?
Ni kama matenki ya maji.
Aha, yani likubwa kabisa, likubwa lile lingoma na amelibeba, wote wamebeba hizo ngoma na miti ya kupigia ile wakajipanga hicho kikosi. Alafu kikaja sasa aliyekuwa akiongoza mkuu wa ile ngoma, aliyetokea hapo yule mkuu wa ngoma katika ngoma zote, yule ndiye anayehamusha kupiga ngoma, anapiga mara hii moja.
Moja.
Sasa alipokuja yule ana ile ngoma, tuseme kwamba ukubwa wake, tuseme kwamba ni kijiji, ukubwa wake wa ngoma ni kijiji kizima kama unavyoona Kakora. Hiyo ni ngoma hii moja.
Sawa. Moja.
Ili hiyo inatumiwa kupigwa kwa mti, anaishika kwa mti, yani tuseme kwamba mti ule wa kukata mbao zaidi zikatoka, tuseme kwamba mbao kama ngapi, labda kama 2000 au 3000. Ule ni mti mmoja ambao anautumia kwa kupiga ile ngoma.
Ni sawa. Sawa.
Sasa akaja naye akajipanga. Alipojipanga nikasikia hawa waliokuwa wamevaa zile hofia wakiwa na wimbo wa mwanakondoo. Ule wimbo ulipowekwa, ile ngoma ikastuka mara moja, ilipigwa ngoma hiyo ya baragumu. Nikaona nyota zilizokuwa mbinguni zote, mbingu ikatikisika yote, mbingu ikatikisika. Yani nilipokuwa mimi ni kwa ajili ya ushujaa wa kimungu. Yani mbingu niliona nimesikia, yani ikatikisika, misingi yote ikatikisika. Yani nikaona zile nyota zote zilizokuwa zimejipanga katika kwenye mbingu, yani zote zikaenda kuanguka mbinguni. Nikasikia yani mtikisiko mkubwa, pote pakawa kimya. Hapo sasa ni mimi nikainama mpaka chini, nikawa yani sina ufahamu tena, yani nikajiona kama vile yani sioni chochote, maana nilistuka ndani ya moyo wangu. Basi nilipostuka, malaika tena akaja akanigusa katika kwenye kichwa changu, akanipika kwenye kichwa changu, akasema simama. Nikasimama. Akasema umepewa kuangalia mambo yote yatakayotendeka katika kwenye kipindi cha mwanakondoo, simama kayaone. Nikasimama tena. Niliposimama akaniambia, jinsi ulivyotikisika wewe wakati nyota zinaanguka mbinguni kwa ajili ya ngoma ya baragumu.
Hiyo ngoma tu.
Hiyo ngoma tu, na wakati wa dunia siku hiyo ndio inaenda kupigwa. Sasa utaiona watu wote jinsi watakavyozimia dunia nzima.
Sawa.
Basi sasa mimi nilipokuwa pale wakajipanga vikosi, aisee, wanajua kumwimbia Mungu.
Ndio.
Ngoma inajua kwenda sawasawa na zeze na zumari na santuri, yani kila kitu. Ngoma walianza kuimba wimbo wa mwanakondoo. Sasa pale mbingu zote yani zimeshaisha, yani hakuna yani sijui cha nini sijui cha nyota wala jua wala mwezi, vyote vimeshaishia hapo. Nikaja kuona wanashuka vipindi, lakini kabla wajashuka, yani wako katika kwenye mawingu, akaja mwanakondoo na farasi wake mweupe. Ule farasi, tuunganishe farasi wa hapa duniani, anaweza akatoka karibu farasi 12. Ule farasi wake, yule farasi yake yule ya mwanakondoo ni kubwa.
Ndio.
Sasa hapa alikuwa amevaa kiremba shingoni Yule mwanakondoo, halafu hapa kwenye kichwa chake kuna kitambaa cheupe mno, yani kinang'aa, mtu wa kawaida hawezi kukitazama. Sura yake yote ilikuwa inang'aa, yani hapo amevikwa vazi jeupe la kwamba anakuja kuchukua mke wake duniani.
Sawa.
Basi akaja na farasi yake, alikuta kile kikosi kikiwa kinaanza safari, akakipita, akanyosha moja kwa moja katika kwenye mawingu, akashuka moja kwa moja kwenye mawingu akiwa anashuka na yani anashuka akapita kile kikosi kipo kinaimba kwa ajili ya mwanakondoo. Ndipo akaja akajipanga mbele yake. Sasa si wanaanza kushuka.
Ndio.
Walipoanza kushuka, mimi nilianza kuona maajabu.
Sawa.
Wakatokezea malaika ambao malaika wanata hesabu.
Sawa.
Wale malaika wakaja nyuma yake wakikimbia kwa spidi kali. Sasa kumbe walikuwa wana mavazi mengi, mavazi wameyabebelea ambazo ni mavazi. Sasa huyu malaika mmoja aliyekuwa mbele yao ndiyo malaika mkuu aliye na mamlaka juu ya kazi hiyo
Sawa.
kwa ajili ya kuvika ya mavazi ya kuwavika watakatifu. Sasa kuna malaika aliyekuwa mkuu na mamlaka, akaja akawapita. Alipowapita akaja karibu na nyuma yake na ile farasi, na hapa hapo akatokezea ana farasi na amepanda farasi mweupe.
Yeah.
Sasa akatokezea mwingine na amepanda farasi ya tatu.
Ndio.
Ndio utatu mtakatifu wa Mungu ukakamilika.
Amen.
Wote wakaongozana wakashuka katika kwenye mawingu. Mimi nilipokuja kuona nikaona yani yule mwanakondoo anashuka. Alipofika kwenye ile nyumba hapa magharibi hapa, ile nyumba alipofika pale akasimamisha ile farasi.
Mhm.
Alipomaliza kusimamisha ile farasi, hao wawili hao watatu hawa wakawa wameshikilia nini? Bado wako kwenye farasi, wana mavazi, yule mkubwa ana mavazi na hao wana mavazi na hao wana mavazi wawili.
Sawa. Mhm.
Sasa walipokuja kusimama pale angani,
Mm.
nikaja kuona mimi kwa macho yangu, nikaona yeye ameshuka mwana kondoo, ndio Kristo. Unaona anang'aa kama nini.
Mhm.
Akashuka. Aliposhuka akatoka pale kwenye farasi yake, akapitia kwenye nyumba yake ile iliyojengwa huku kwa nyuma, kwenye mlango wa nyuma akaingia.
Mm. Ndio.
Nikaja kuona anatokezea katikati, yeye peke yake, wale wamekaa katika kwenye ile farasi.
Mhm. Yeah.
Alipotokezea pale mbele, nikaona kiti kimeletwa na malaika, kile kiti kikubwa, wakaenda wakakiweka, akakaa kwa kuiangalia dunia.
Sawa. Ndio. Mhm.
Malaika mkuu mwenye mamlaka ya kazi hiyo ya kuvika, aliyekuwa ameshikilia vazi lile, vazi kubwa, nilikuwa mimi sijalijua kazi yake naenda kufanya nini.
Ile malaika. Sawa.
Nikaona akamwagizia kwamba ashuke. Sasa alipomwagizia, kile kikosi chote cha shangwe kubwa kikamfuata.
Mm. Mm.
Likatokea jeshi lingine, kumbe mimi nilikuwa sijaliona, ambalo lilikuwa likiimba kwa spidi kali na lenyewe limevaa mavazi meupe tupu.
Aha.
Wakashuka spidi kali. Kumbe wakaenda katika kwenye ushuhuda wangu huku nyuma, malaika anaenda kunionesha ambako mama yake na Yesu anakoishi duniani.
Mm. Maria. Mariamu.
Mariamu walipowekwa ambao uko katika kwenye hiyo, nikaona akashuka na lile vazi na wengine wakashuka, wakafika pale. Walipofika pale kwa yule mama yake na Yesu, walianguka wote chini.
Mm.
Walipoanguka chini waliimba haleluya, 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 haleluya. Sauti yote ikawa kimya, ikapotelea hapo hiyo haleluya.
Mhm.
Ilipopotelea hapo hapo
Mm.
hiyo haleluya, nikaja kuona yani yule aliyekuwa na mamlaka makuu, yule malaika na mamlaka ya kutosha, akaja akasimama mbele ya yule mama.
Mm. Mm. Sawa.
Yule mama akasimama, Aliposimama lile vazi likatoka katika kwenye mikono yake. Sikujua alivikwaje. I say, vazi kubwa, shera ya kutosha. Akavikwa vazi linatoka hapa. Yani tuseme kwamba ili vazi ni mkoa mzima. Yani ina maana amelivaa lakini likijitanda ni mkoa mzima.
Okay.
Sasa lile vazi hapa hapo malaika wale waliokuja wale weupe wale wakaja moja kwa moja wakalishika lile vazi wakalinyosha, yani mkoa, wakalinyosha, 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 wakalinyosha. Yeye akakaa katikati, akiwa amekaa katikati, sura yake yani jinsi unavyoona yani inang'aa,
Okay.
yani inang'aa kweli, ina nuru ya kutosha.
Ndio.
Yani mama yake na Yesu ina nuru, yani ile sura ina nuru kubwa. Basi wakanyosha lile vazi wakalitoa mpaka huku na huku, wakalishika katika kwenye pindo, limebanwa kabisa moja kwa moja. Basi hapo lilipokuwa limebanwa, nikasikia ile ngoma ambao ni ngoma zile ambazo walikuwa wamevaa wote waliokuwa wameenda kumpokea yule mama. Zile ngoma zote zikaanza kupigwa na tarumbeta na zeze na nini, wamempokea yule mama. Wakamaliza kumpokea, akaanza kupaa, wameshika lile vazi akapaa, akaingia katika kwenye, akapaa moja kwa moja, ngoma zinapigwa, zeze zinapigwa, tarumbeta zinapigwa, yani zikapigwa zikapigwa. Basi hapo wakamuleta. Walipofika katika kwenye mawingu,
Yeah.
yani kupita katika kwenye ile nyumba, walimpitisha akaenda kusimama katika kwenye mawingu.
Ndio. Sawa.
Hapo sherehe ikaanza kubwa. Sherehe ikaanza hapa hapo. Wakati anapanda, nikaja kuonesha, akasema, mwanadamu, na utazame jinsi dunia inavyoenda kuwatapika watakatifu wa Mungu. Mimi nilishangaa kuona yani muda mfupi, yani tuseme kwamba dakika mimi siwezi kuzihesabu,
Yeah.
yani ni muda mfupi tu walikuwa wameshaisha katika kwenye dunia. Pupu, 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 wote wakatoka, yani wote wanatoka, lakini wote wakatoka, yani hakuna anayebaki kuzimu.
Sawa.
Mtu asija akakudanganya, yani hakuna anayebaki mwenye dhambi na mtakatifu, kama tulivyosoma pale Danieli.
Kuzimu. Eh.
Wote wakatoka pup, yani dakika sufuri wote walikuwa wameshaisha. Sasa dunia ikajaa watu
Kwa hiyo wote wakatoka kuzimu wakaja duniani huku walikokuwa wanaishi kabla ya kufa.
wote walikuwa wanaishi kavura. Ina maana yani nakwambia huwezi kuona kwa jinsi ya muujiza ambao unatendeka wa kimungu kwa ajili ya kutoka katika kwenye makaburi. Yani unaona watu wanatoka kabisa kuzimu. Yani haraka hapa nilipoongea wameshaishako wote waliokufa. Basi dunia yote kajipanga. Sasa ilipojipanga mataifa yote, ndipo anaposema kumbe, anasema kwamba mataifa yote yatanikusanyikia. Yani hiyo inapatikana, tufungue katika kwenye, tusome hapa Matendo nani, Mathayo 24. Mathayo 24, Mathayo 25. Tuanzie
Mathayo 25.
tusome hapo Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31.
Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Amina.
Inatosha? Eh.
Sasa hapo nikaona kwamba malaika wote yule amezingirwa, vazi lake limenyoshwa Mama yake na Yesu ndio mama yetu, yule mama aliyezaa chombo cha uhakika. Sasa akawa yuko katika kwenye hangani. Unaona sasa, huku vazi lake limenyoshwa na wale malaika wamelishika.
Sawa.
Yeye akakaa amesimama kule. Sasa ikatokea hapa hapo Yesu alipokuwa amekaa katika kwenye kiti chake cha utukufu.
Ndio.
Sasa akabidi sasa wale ambako wanasema kwamba watamkusanyikia. Kwa hiyo wao wakawa wametoka katika kuzimu, wote wenye dhambi na wote watakatifu wa Mungu.
Sawa.
Soma hapo yani yenyewe hiyo Mathayo 24 hiyo mstari wa 29. Unaona? Ni kitu kikubwa.
Mathayo 24 mstari.
Mathayo hiyo 24 mstari wa 29.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni
Amina. Zitatikisika.
zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Amina. Unaiona hiyo nguvu nayokuambia hiyo na utukufu alionao huo. Sasa ndio ninaokuambia hapa.
Sawa.
Sasa hapa hapo, yani dunia yote wamekusanyika, wote wametoka mavumbini. Ina maana watu wengi wanafanana kama unavyoona mchanga wa bahari.
Sawa.
Umati wa watu, sio unaona hapa watu hawapo. Lakini nakwambia Mungu ana watu. Aliumba watu, dunia imejaa. Sisi sasa hivi tuliomo humo duniani, yani ni robo. Ina maana ambao wameshakufa ni robo hizi tatu.
Tatu.
Na bado watu wanaendelea kufa na watu sasa wanaendelea kuzaliwa. Unaona? Sasa hapo ndipo nilipoona watu wamejazana. Wote wakiwa wameangalia lile chukizo, wote wakiwa wametazama pale angani. Yesu hata kanyaga dunia hii. Yesu atakuwa kwenye kiti chake pale kwenye ile nyumba yake inayoenda kujengwa.
Sawa.
Kwa hiyo yani mataifa wote ambao walikuwa wamuamini wote wakaanza kumtamani na kuambia, yani maana yani jicho kila mmoja alikuwa ameangalia kule kama anaweza kufanyaje kuchukuliwa.